Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ametupa kibali tena cha mimi na wewe kuweza kuongea baada ya muda mrefu kidogo. Kwanza ni wape pole Watanzania wenzangu kwa yale yote ambayo yametufika, lakini Mungu ni mwema, analo kusudi na anajua, na sio kwamba hatuoni na wala hajui kinachoendelea katika nchi yetu, bali anajua, na Mungu ni mwema, tutavuka salama. Siku ya leo nataka niseme na wewe kijana, nataka niongee na wewe kijana. Maandiko yanasema kwamba naandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu. Nataka niseme na wewe kijana, wewe ambaye una huduma, una karama mbalimbali. Wakati huu sio wakati wa mashindano ya kihuduma. Wakati huu sio wakati wa kuonyesha usupastar wa kuhudumu. Wakati huu sio wakati wa kujibweteka na kusema kwamba hauna pesa za kutumika, hauna pesa za kuweza kusaidia, kuweza kuanza kumtumikia Mungu. Wakati huu wala si wakati wa kusema kwamba sina madhabahu ya kusimama na kuhubiri, wala sina mpenyo, siitwi sehemu kwenda kuhubiri. Sio wakati huu, bali ni wakati wa kutumika kwa bidii, kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote, na pasipokuwa na ulegevu. Ni wakati wa kutumika haswa, pasipo kuangalia chochote, pasipo kuangalia tumbo lako, pasipo kuangalia mambo yako yanayokuzunguka, pasipo kuangalia mazingira yanazungumza nini. Ni wakati wa wewe kijana kutumika, wewe kijana kutumika, kwa sababu wakati huu roho nyingi zinaondoka. Lakini ulishawahi kujiuliza, je, ni roho ngapi katika hizo zinazoondoka kwa kasi wakati huu zimekutana na neno la Kristo? Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu, ni wakati wa kutumika kwa nguvu. Kinachotakiwa tu ni wewe kutumika kwa uaminifu na utii, kuwa mtii pamoja na utayari. Ukiwa na utayari, mengine yote yatanyoka. Ukiwa na utayari, milango ya kutumika itafunguka. Ukiwa na utayari na ukaanza kuchukua hatua, kila kitu kitajiweka katika mstari, kwa sababu kumbuka, si wewe unayejituma, bali yupo aliyekutuma, anayejua utapita wapi na utafanya nini na utakuwa nani na nani atakusaidia na nani atakuwezesha kukutengenezea njia kufikia katika lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Ni wakati wa kutumika, sio wakati wa kujifungia ndani na kukaa na kuogopa. Ni wakati wa kutumika haswa. Tumia simu yako kuwa madhabahu. Tumia mazingira yanayokuzunguka na watu unaokutana nao kuwahubiria neno la Kristo mahali popote, kwa sababu kuhubiri neno la Kristo ni mahali popote. Kila mahali unapopata nafasi ya kuzungumza na mtu, hakikisha unamhubiri Yesu Kristo, kwa sababu ni wakati wa kutumika. Hujui kesho ya huyo mtu au hujui kesho yako itakuwaje. Umenielewa? Kwa hiyo ni wakati wa kutumika. Tumika kijana kwa nguvu zote. Tumika kijana kwa uweza wote. Manake Mungu amewekeza ndani yako nguvu ya kutumika. Umenielewa? Mungu amewekeza ndani yako kitu cha kumshinda shetani, kwa sababu tayari alishakushindia shetani. Umenielewa? Kwa maana hiyo usiogope. Unachotakiwa ni kutumika. Usijibweteke wala usitafute usuperstar kwenye mitandao huku, bali hakikisha unamtumikia Kristo, unamhubiri Yesu Kristo. Tumika kwa lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia, kwa lile neno ambalo Kristo amekupa, kwa sababu kila mtu analo kusudi, kila mtu anao wajibu. Kwa hiyo tumika sawasawa na wajibu wako kwa Kristo, kwa bidii, kwa uhodari na ujasiri, kwa utii na uaminifu. Kwa sababu sikiliza, Mungu anasema kwamba anatafuta mtumishi mwaminifu atakayefanya sawasawa na yale yaliyoko ndani ya moyo wa Mungu. Umenielewa? Maana yake ni kwamba kuwa mwaminifu, tumika kwa uaminifu kama wakina Epafra.
Unaona, kama wakina Paulo, tumika kwa uaminifu. Yaani uaminifu ni kutumika sawasawa na jinsi ulivyotumwa. Usiongezea kwako, usipunguzea kwako, usitafute utukufu wako, usitafute mambo mengine, bali ni kwa uaminifu wa Kristo. Umenielewa? Kwa maana hiyo nakuhamasisha kijana mwenzangu, tumika. Tunapozungumzia kijana tunamzungumzia kuanzia miaka 18 mpaka 45. Nyinyi bado ni vijana. Usiseme umefikisha miaka 40 kwa hiyo ujumbe huu haukuhusu. Hapana, ujumbe huu unakuhusu wewe ambaye unanifollow Insta, unanifollow Telegram, unanifollow kwenye Facebook, unanifollow kwenye mitandao yote, YouTube. Hakikisha kama wewe ni kijana, hakikisha unaanza kumtumikia Mungu kwa namna yoyote ile ambayo amekutuma. Sio wakati wa kujiuliza maswali, sio wakati wa kusema naanzia wapi. Imradi umeshalijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kristo anakusemesha kila wakati habari za kutumika. Anza kuchukua hatua, kuwa tayari, anza kuchukua hatua, utauona mpenyo. Usiwe na wasiwasi, usiwe na shida kwamba utaendaje, kwa sababu yeye aliyekutuma anajua. Na sikiliza, anasema kwamba alipo yeye ndipo na mtumishi wake atakapokuwepo. Unaona, sio ulipo wewe mtumishi wake ndipo na yeye atakuwepo. Alipo yeye Yesu Kristo ndipo na mtumishi wake atakuwepo. Manake yeye anatangulia, mahali alipo ndipo na wewe utakuwepo. Manake ni kwamba yeye atakuwa na wewe, na amesema kwamba hata kuacha, atakuwa pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Manake yuko pamoja na wewe. Unapoanza kuchukua hatua ya kuanza kutumika, mnatembea pamoja na yeye. Manake yeye ndio mtengenezaji njia ya kwako. Cha msingi, anza kuchukua hatua. Usiishie kuomba tu kwamba Mungu nifungulie milango alafu umejibweteka hapo. Anza kuchukua hatua. Mungu akubariki sana. Tumika, ni wakati huu wa kutumika. Roho nyingi zinaondoka, ni wakati wa kutumika. Wewe una nguvu, ni wakati wa kutumika. Wewe kijana, ni wakati wa kutumika. Wapo watu wengi ambao Mungu amewaweka kusikia neno lako ambalo utaliachilia, ambalo Kristo ameliachilia ndani yako, ili waweze kupata wokovu na roho zao ziwe salama zitakapoondoka duniani. Kwa hiyo unapokaa na kujibweteka, haufanyi vizuri, kuna kitu unapoteza. Umenielewa? Umenielewa? Mungu akubariki sana na kutakia jioni njema.